Hello guys, so today's episode inaanza Mark akiwa tu hapo hivyo ni kama anafikiria about what has been happening, and then tunaona hapo hivyo Amani anakuja anaingia kwa nini? Kwa room ya Mark. Then wanasalimiana and then Mark ako hapo hivyo wanaongeaongea, then tunaona hapo hivyo Amani anaanza kusema ama labda mamake hakuua mtu, kuna mtoto mwingine alikuja akafanya nini? Akamuua. Juu pia huyo bwana ya mamake alikuwanga mafia, alikuwanga na watu wenye hawampendi ama alikuwanga na enemies. Labda si mamake alifanya nini? Alifanya hivyo. And then Mark anamwambia hapo labda hivyo tunafaa tu kungoja nini? Investigation ndio tujue nani alifanya hivyo, unaona? So tunaona hapo hivyo Amani wanaongea tu na baba yake, then ana insist tu anasema that haezi amini that mamake anaweza ua mtu or anaweza fanya kitu kama nini? Anaweza fanya kitu kama hiyo. So and then this other part hapa hivi tunaona ni pale tuliacha Naomi ameenda kwa Karen and then anamwambia that wewe ndio ulituma ule cousin yako, sijui ni Tom ama ni Timo, alikuja akanifanya nimpende and then akaniacha na ni wewe ulimtuma, wewe ndio uliplan hizi vitu zote mkani hurt, and then anasema ulifanya hivyo ndio upate revenge. And then Karen anaanza hapo hivyo kukataa akisema si yeye. Then tunaona hapa Eddie anakuja anasema oh, kumbe huyo msee alikuanga side yako, hao ndio walinipiga wakafanya mpaka business yangu iende, so wewe si mtu mzuri. And then tunaona hapo hivyo anammishandle anamnyonga. Then this other part tunaona hapo hivi Mark, turudi kwa Mark na Amani. Mark anaanza kumwambia unajua pia that kila kitu itakuwa poa. Then anamuuliza so una plan nini, una plan kufanya nini? Then Amani anamwambia nataka tu kuchukua ma CV zangu nizipeleke hapa na pale. And then Mark anamuuliza so niko na idea, you can come with me to the farm and then unaweza kuja tu na mimi. And then Amani tunaona anasema hapana, yeye si mtu mambo na agriculture. And then tunaona hapo hivyo Mark anamuuliza that so kumbuka the first time ile siku ulikuwa una nini identity yako, uliniuliza swali gani? And then Mark anamwambia mi nataka tu ukuje ukuwe our farm photographer, ndio juu tunahitaji mtu wa social media na mtu mwenye anaweza kuwa akitupiga picha tunapost kwa social media, unaona. Then tunaona hapo Amani anasema okay, ni sawa, haina shida, I will come, nitakuja tupige pige mapicha and then we do that. Then tunaona Amani anaamka anatoka anaacha tu hapo hivyo nani, anaacha tu hapo Mark. And then Mark akibaki tu hapo anabaki akifikiria about hiyo story yenye ili happen about yeye na nani na mama Derrick. And then tunaona hapo hivyo Neema anakuja anamuuliza si nilikuwa nafikiria utakuwa umemaliza breakfast mpaka umelamba vidole. And then tunaona hapo hivyo Mark anamwambia that hapana, ni vile Amani alikuwa hapa and then nilikuwa tunajaribu consult tukiongea juu alikuwa ananiuliza kuhusu mama yake. And then tunaona hapo Neema anamwambia okay, ni sawa, wewe kula haraka haraka ndio tuende. Then this other part tunaona hapo hivi Naomi akiwa anapiga simu anauliza about story za Monica. And then tunaona hapo hivyo Karen na Eddie wanapigiana makelele, and then Eddie anasema wewe ni mtu mbaya, wewe ndio ulifanya everything yangu ipotee. And then tunaona hapo Karen anajaribu kusema I can explain, anamwambia hapana, you can't explain anything, na kama unataka turudiane or something unirudishie kila kitu yenye nilipoteza juu hakuna kitu tunaongea, na kama si hivyo you are dead to me. And then anatoka hapo hivyo anaacha Karen hapo hivyo tu akifikiria akiwa tu ana wonder what she will do. And then kumbe Naomi alikuwa tu hapo hivyo chini anasikiza. Then after Eddie ametoka anatoka akikimbia. Then this other part tunaona hapa Sharon akiwa amelala kwa kitanda, then anapigiwa na nani? Anapigiwa na Val. Val anamuuliza uko aje, umelalaje? And then anamwambia hajalala huko tu kumejaa mosquitoes, hajapata hata usingizi. And then tunaona hapo Val anamwambia si nilikwambia tu kuja tuende na wewe home, unaweza kuja tu juu hakuna mambo mingi. And then Sharon anasema hapana, yeye arudi huko na anataka kutafuta nyumba yake, na akaambia Val usiambie babako pale niko, unaona. And then tunaona hapo tu babake akimsikiza.
Then this other part tunaona hapo hivi Amani amekuja akisikia simu ikilia, then anachukua anauliza, anasema, "Hey, hi grandma." Kumbe ni mamake amempigia, anaanza kumuita. And then tunaona tu hapo hivyo Amani anabaki akiwa ameshtuka. Then this other part hapo hivi tunaona ni place ya naitangwa aje ya Molly. Ametulia hapo akitext mtoto wake Derrick akimwambia tu akuje home juu ako worried. And then kidogo kidogo tu hapo hivyo anasikia mlango inabishwa. Then anaamka anaenda hapo hivyo kwa mlango kufungua. Then anapata ni nani? Anapata ni Neema na Mark wamekuja kumtembelea. Then anamwambia, "Hey, hi." And then Neema ako tu hapo akisema, "Tumekuja kukuomba msamaha na kukuambia pole juu what happened to the farm and hatukuwa tunataka, tuliona tu ni appropriate juu wewe ni ecologist wa mtoto wetu na hizo vitu zili happen kwa farm and we are very sorry about that." And then tuna hapo hivyo Molly anasema, ana insist that wasitoke tu hivyo, waingie wakunywe nini, wakunywe chai, wasitoke kama hawajakula kitu. And then wanabaki tu hapo hivyo wakiangaliana na Mark. Then Mark anatulia tu hapo. Then Neema anamuuliza, "Hey babe, are you okay?" And then Mark anamwambia, "Mimi niko sawa, mimi niko sawa." Then this other part tunaona hapo hivi tu ni Eddie ametulia tu hapo hivyo akiwa na stress, akiwa anajiongelesha. Then Naomi anakuja. Naomi akikuja anamuuliza, "Kwani what's happening, uko sawa?" And then tunaona hapa Eddie anasema ati, "Wachana na mimi." Then Naomi anamwambia, "Hufai kufanya hivyo cause siwezi taka ukuwe hivi kwa kazi juu utaharibu kazi. Na ukiendelea hivi you can make me to make a tough decision." And then tunaona hapo hivyo Eddie anatulia, then anamwambia, "Nita handle." Then akitaka kwenda Naomi anamwambia, "Oh okay, ni about Karen." And then tunaona Eddie anamwangalia, anauliza, "Kwa nini?" Si najua jana ulilala kwake and you spend the night in her place, na nikasikia bado vile mlibishana na that ulijua about ule cousin yake. And then this other part tunaona hapa hivi ni mama Amani ako hapo, alikuwa anataka kutoroshwa na mamake. And then wakiwa wanataka kutoka hivi, then tunaona kuna mtoto anawarecord, sijui nani alikuwa ana record, ni kama ni ule investigator wa Naomi. Then tunaona tu Amani anatokea kuja hapo, anaulizwa kwa nini, kwani wamejua aje tuko wapi? Then tunaona Amani ameenda amehug mamake, amemhug tu hapo hivyo akiwa ni kama wanafanya nini, ni kama wanalia. Then tunaona hapa Eddie na Naomi wakiongea. Then Naomi anamwambia that weakness ya Karen ni wewe kwa mapenzi na pia ni mimi kwa biashara, ni mimi kwa biashara. So tukitaka kumaliza tufanyeje? Tukitaka tumalize ni tukue close with each other and we can be acting about that tukiwa tu pamoja. Ndio sasa I feel jealous, ndio tuone what will happen between yeye. Juu yeye tu, wewe tu ndio weakness yake, na wewe ndio unaweza fanya nini, anaweza kutumia, ama wewe ndio unaweza fanya tumalize, cause you want her to pay but right now you don't have the money, and hata ukienda legal mambo ya lawyer you don't have the money to hire a lawyer or something, and even you don't have the nini, you don't have the evidence. So tukianza kukua close with each other we can do something, ndio tufanye nini, ndio tupate chance ya kumaliza. Then tunaona hapo hivyo Naomi anapigiwa simu, then anaambiwa nini, mama ya Amani amepatikana. Then anachukua simu akiangalia, anaona video ya Amani na mama yake. And then tunaona hapo hivi Amani akiwa na mama yake wakilia. Then shosho ya Amani anamwambia, "Hey, we can go now." But sasa Amani hataki kuachilia mama yake. And then kidogo kidogo tunasikia nini? Tunasikia mapolisi wamefika. So inamaanisha ikabidi Amani na shosho yake waende wajifiche ndio wasipatikane hapo na polisi. And then wanaacha tu hapo hivyo mama yao, wanaenda wanajificha. Then kidogo kidogo tunaona tu hapo hivyo mama Amani ametulia tu hapo hivyo akilia kwa sababu mapolisi wamefanya nini? Wameshamfikia. Then tunaona hapo hivi Naomi anapigiwa simu na ule investigator wake, anamwambia polisi walishafika. And then tunaona hapo hivi polisi wameshafika, wanamchukua, wanamfunga pingu, wanaenda na ye.
Amani tu akiwa ameangalia, ametulia anaangalia juu. He can do nothing. Then tunaona hapo hivi Val ametulia tu hapo akijiongelesha, akijifikiria, akisema that hayuko lucky, ako na a lot of problems na that hayuko lucky kwa mapenzi, kwa kuomoka, kwa kila kitu, kwa sababu ya what happened within yeye na mama Derrick. And then tunaona hapo Derrick anakuja anamsalimia, then Val anamwambia hapana, mimi nataka tu tukue tuache kuwa close na tuache kuwa mabeshte juu ya what happened and sikuwa nataka kitu ingine. And then hapo Derrick anasema hapana, hii mambo yetu tu about us haiwezi isha hivyo cause you're a good person na mimi napenda vibe yako. And then tunapo tu Val anamsikiza akisema ati mimi a good person. Derrick anamwambia yeah, you're a good person, I love your vibe na siwezi taka hii story yetu ishe hii hivi. And then Derrick anamwambia hata hakulala home, walikosana na mama yake na hakulala jana, alimconfront na akamwambia kufanya, so akatoka akaenda. Then tunaona hapa hivi Val anamwambia unaona, so tumejuana na yeye tu kidogo hivi na ishafika wapi, ishafika hapo. And then tuliona hapo hivyo Jojo alikuja and then akawapata wakiongea, so alikuwa anawasikiza tu hapo hivyo kando. So Val anamwambia unaona, so si poa tukijuana kwa sababu tumejuana tu kidogo and then a lot of things zimeanza ku happen na mamako mshakosana na that is not good. And then tunaona tu hapo hivyo Jojo akiwa hapo kando anawasikiza, anasikiza what they are saying. And then the episode ends there. Thank you everyone. Subscribe to my channel.